Ebane, kama mnavyoona sherehe yetu bado inaendelea na sherehe imepamba moto, na hapa tuko na kiongozi wa ekole ya EP Amani AD. Sasa tunataka tumuulize mawili matatu kutokana na sherehe ya leo, kwa sababu sherehe naona kama vile ni sherehe nzuri sana ambayo imefurahisha walimu wote ambao walikuwa hapa. Dire, jambo, mnaendelea vizuri?
Jambo, kazi salama.
Ya kazi kwanza inaendeleaje ya hapa?
Kwanza nitaanza jitambulisha kwa majina, naitwa Mbilizi Lotengya, mwalimu mkuu wa shule ya Amani A2.
Ndio. Ya.
Kwa kweli nimeshtuka sana. Tangia niko hapa miaka mingi sijapata sherehe kama hii, na nimepongeza wale wote ambao wameshiriki kwa sherehe hii, ambao wale organisateur wote wote wote, nasema kwanza Mungu awabariki sana.
Ndio.
Hii ni ishara, hata watoto wetu wameshtuka kuona sherehe. Walikuwa wananiambia hivi, hii sherehe iendelee, isiwe iwe endelevu. Sasa kingine nataka kusema kwamba mimi nimefurahi wale vijana ambao wamejitolea kufanya sherehe kama hii, Mungu awabariki na waendelee kujitolea kabisa.
Ya.
Changamoto ambayo tumepata hapa tu hii sherehe, chakula ni kichache sana na watoto wanalia sana tena sana, wanalia sana. Kwa hiyo nyinyi wote organisateur pa sherehe kama hizi, kwanza ni ya muhimu mno. Sababu gani? Inahamasisha wengine kwa kujitoa na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana tena sana.
Na wengine wanarudisha moyo kwa sababu wanakuwa washasahau kama walitoka wapi.
Na wengine walikuwa wameshasahau, kwa hiyo wamesisimua, wanauliza inatoka wapi sherehe kama hizi. Hapa kuna wale ambao organisateur wamewafasiria kuanza mwanzo mpaka mwisho, na wasema iwe endelevu zaidi zaidi. Asante.
Ya, maana ukiangalia kwa wingi hapa walioko hapa wote ni watu ambao wamesomea hapa. Ukiangalia hata mimi nimesomea hapa na kameramani wangu hapa naye amesomea hapa. Ni kitu ambacho kiufupi kimefurahisha watu wote na itakuwa ni funzo kwa ekole zote ambazo hazijui kuwa hivi vitu vinawezekana. Lakini EP Amani imewafungulia mlango, imewaanzishia hichi kitu, na wengine watajirudi, watasema kuwa kama EP Amani iliweza, na sisi EP Hodari tutaweza, na sisi EP Matunda tutaweza. Wengine watajikuta wanavutiwa na hiki kitu. Sasa ni pongezi gani kwanza ambao nawapatia vijana wetu ambao wamefanya haya maandalizi?
Mimi kwa vijana pongezi ambayo ninawapa, nasema sherehe hii iwe endelevu na wenyewe wahamasishe wengine ili na wao wengine pia wapate funzo kwa sherehe kama hii.
Yeah. Ni kwamba kidogo tutaka turudi nyuma kidogo. Sijui kama itakuwa ni vizuri au ni vibaya, kwa sababu tungependa kujua kidogo kwanza historia ya hii ekole. Historia ya hii ekole, vitu ambavyo vimepitikanaga hapa ambavyo hasa hasa kama ni changamoto za walimu au walimu ambao kidogo walikuwa wanafundisha hapa vizuri wakaenda Ulaya ambao labda hatuwajui.
Kwanza ni mara ya kwanza mimi kuona mpango kama huu. Tangia mimi niingia hapa shuleni Amani tangia mwaka 2017 sikuwa napata wazo kama hili ama kuona vijana wanajitolea kama hawa.
17.
Vijana hawa kweli washupavu, na Mungu awabariki sana tena sana, kwa sababu watoto kwanza leo hii kwa sherehe watoto wengi wameshtuka mno, wamefurahia sana tena sana, na kwanza wangependelea iwa ifanyike hata moto wa siku mbili tatu hii, lakini kwa sababu ni muda fulani umeisha, tumeona wale wafadhili walikuwa Ulaya na hapa kambini, tafadhali mujitahidi kufanya sherehe zingine kama hizi kupatia wengine moyo.
Watoto wamefurahia. Yeah.
Asanteni.
Ya, ebane, kama mnavyoona haya ni madogo ambayo dire wetu ametuambia au amewaambia mkuu wa ekole ya ebane. Haya ni machache ambayo mwalimu mkuu wetu wa ekole ya EP Amani ametuambia au amewaambia, na kiufupi amefurahia sherehe ya leo. Kama mnavyoona kule nyuma yangu watoto ni wengi sana, watoto wanafurahia sherehe yetu. Mwalimu, kwanza tuseme asante kwa kuwa umetupa muda huu wa kukaa na wewe tukaongea kidogo.
Na mimi nimetoa shukrani kubwa, Mungu awabariki kabisa, kwa sababu nimeshtuka jo mara ya kwanza kuona sherehe kama hizi, nilikuwa bado kuziona kabisa. Mungu awabariki na iwe endelevu zaidi. Asanteni.
Hamna shida, na sisi tunasema asante. Mlioko nyinyi wote nyuma ya kamera, semeni asante.